hata katika kipindi hichi cha neema ya mvua zinazoendelea kunyesha Bwana. Asante Baba kwa mvua hizi. Bwana, zamani kipindi cha masika ilikuwa hivi Bwana. Baba, umeamua kurudisha kipindi cha masika kama ilivyokuwa mwanzo miaka ya 70 na 80 na mwanzo wa miaka ya 90. Tunatukuza jina lako kwa yote Jehova, maana kupitia masika haya Baba, mji utasafishwa Baba, nchi itasafishwa Baba, magonjwa yatasafishwa. Nami natukuza jina lako Baba kwa ajili ya kutuokoa na virusi vya korona, kutuokoa na balaa zote, kutuokoa na magonjwa yote. Gusa wote, hata waliyepata virusi vya korona, virusi vichache vikia Baba wa rehema, visiwe na nguvu Baba kwa watakatifu wako. Gusa waliopo katika eneo hili na wale wanaotoka katika mataifa tofauti tofauti, umbali isiwe ni kikwazo, bali sisi Bwana tukipata kuponywa magonjwa yote, tukifanyika kuwa ni ushuhuda wako mkamilifu Bwana. Jina lako litukuzwe, mapenzi yako yatimie Bwana, maana hakuna jambo gumu la kukushinda wewe. Tulinde na ndugu zetu Tanzania, viongozi wetu Baba wa rehema, mikoa yote, makabila zote Baba, Afrika kwa jumla, unyoshe mkono wako kama ulivyonyosha mkono katika bara la Afrika kule Misri, mkono wako Baba ya Baba pepo la mauti iliye wa rehema, umbo la virusi vya korona. Tunatukuza jina Bwana, maana wewe mtakatifu. Kwa jina la Yesu Kristo naomba na mtu mmoja aseme amen. Sasa watakatifu wa Bwana ni sehemu ya asili ya ugonjwa ama magonjwa. Kama unavyojua, Mungu alipotuumba, Mungu alituumba tukiwa tumekamilika. Mwanadamu umeumbwa kwa mbegu iliye njema. Nini? Tumeumbwa kutoka katika udongo ambao ni asili. Umeona? Sisi tumetoka katika udongo ambao ni asili. Ndio maana unaponiona hivi mwili wangu inayo madini yote. Ukiona sasa naanza kupungukiwa na madini, ina maana iko shida. Nimeumbwa na vitamini zote zinazotakiwa kwako. Mimi ni udongo uliyebeba madini yote, wewe ni udongo uliyebeba madini yote. Lakini sasa ukianza kuona sasa panayo mapungufu, panayo maendeleo sio mazuri kwenye maisha yako, basi ujue kabisa ya kuwa ipo shida mahali. Ndio maana sisi wana wa Injili tumetambua jambo moja, tumetambua ya kuwa habari njema ya ufalme wa Mungu ilipohubiriwa, bila shaka ilitokea nini? Watu walipata kupona magonjwa yote. Hebu nikusomee ili uone. Hebu soma Mathayo 4 anzia mstari wa 23. Mathayo 4 kuanzia mstari wa 23 ili upate kuona ya kuwa habari njema ya ufalme wa Mungu ulipopata kuhubiriwa, bila shaka magonjwa yalipata kupona. Naomba nisikilize kwa muda mfupi, alafu niombe na wewe. Kila kukicha tunahitaji maombi kutoka mbinguni ili tuepuke na vitisho. Wacha nikwambie, kama kuna taifa duniani ambayo itaacha kutishia wananchi wake na wasiingiwe na hofu, ndiyo taifa itakayetoka na watu wachache waliyekufa na virusi vya korona. Lakini mataifa yanayekweza, yani kukweza na kufanya wote kuwa na hofu, wengi sana wanakufa, lakini si tu wanauma. Mtu anaweza kaumwa malaria ya kawaida, badala ya kwenda hospitalini anaogopa kwa sababu tayari kashatishiwa. Umeona? Shetani hufanya kazi na mambo ya vitisho. Hebu soma Mathayo 4:23 tuone ya kuwa tulichokibeba ambao ni Injili imebeba uponyaji, magonjwa kupona, magonjwa kupona.
Naye alikuwa akizunguka katika Galilaya yote, akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema ya ufalme na kuponya kila ugonjwa na baadhi ya kila namna aliyokuwa nayo watu.
Unaona Yesu Kristo alipokuwa madhabahuni, kama niko madhabahuni sasa hivi, alikuwa anapita katika masinagogi, ina maana katika madhabahu akihubiri habari njema ya ufalme wa Mungu. Lakini alipohubiri habari njema ya ufalme wa Mungu, aliponya magonjwa yote.
Aliponya kila aina ya udhaifu. Hii inaonyesha kuwa kila anayekwenda katika madhabahu ya Bwana, kila anayekwenda nyumbani mwa Bwana na habari njema ya ufalme wa Mungu ikapata kuhubiriwa, basi kinachofanyika ni nini? Kinachofanyika ni bila shaka magonjwa yanatakiwa kuwa. Nasema Bwana Yesu, jinsi ulivyopita katika masinagogi ya Wayahudi ukifundisha habari njema ya ufalme wa Mungu na kuyaponya magonjwa yote na kila aina ya udhaifu. Bwana, habari njema ya ufalme wako inapohubiriwa katika madhabahu ya agizo kuu, tuponye magonjwa yote, tuponye virusi vya korona, sisi na taifa letu la Tanzania, sisi na viongozi wetu, sisi na ndugu zetu, sisi na wote wanayetuhusu na makabila zote za Tanzania na Waafrika wote, Baba, popote pale duniani inayohubiriwa habari njema ya ufalme wako, kila aina ya udhaifu iondoke na kila aina ya ugonjwa iponywe. Nami nachukua mamlaka ya kuponya magonjwa yote, nachukua mamlaka ya kuikemea virusi vya korona kwa jina la Yesu. Ewe virusi vya korona, huna mamlaka kwenye afya yangu. Hutakatisha uhai wangu, hutakatisha uhai wa Tanzania wenzangu, hutakatisha uhai wa viongozi wangu, hutakatisha uhai wa watu wa Mungu. Pisha njia ili tupate kufundisha habari njema ya ufalme wa Mungu na wote wapate kupona katika jina la Yesu, na mtu mmoja aseme amen. Umeona sasa, lazima tuunganishe nguvu ya habari njema ya ufalme wa Mungu pamoja na uponyaji wa virusi vya korona. Umeona, si maombi tu inaiponya, bali lazima tuiunganishe na habari njema ya ufalme wa Mungu. Sasa habari njema ya ufalme wa Mungu ni nini? Habari njema ya ufalme wa Mungu ni taarifa zinazohusu ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu ni katika nini? Ufalme wa Mungu ni katika neno. Wakamwambia Bwana, Bwana, je, ufalme wa Mungu utakujaje? Akawaambia, ufalme wa Mungu hautakuja kiasi kwamba mtaiona ni ile pale, lakini akasema ufalme wa Mungu ndani, ufalme wa Mungu iko ndani yako. Kama ufalme wa Mungu iko ndani yangu, ufalme wa giza haiwezi kukaa ndani yangu. Ufalme wa giza kupitia virusi vya korona haiwezi kukaa ndani yangu. Na kama kuna ufalme wa giza inayekaa ndani yangu kupitia virusi vya korona, ninaiamrisha ipigwe mieleka na ufalme wa Mungu, maana mimi ni ufalme wa Mungu, na ufalme wa Mungu ni katika neno na hii ndani yako, katika jina la neno la Mungu. Na mtu mmoja aseme amen. Umeona sasa, ufalme wa Mungu iko ndani yetu. So umeona, ina maana hakuna ufalme aliyekuwa salama sasa hivi. Marekani haiko salama, maana Marekani na ukubwa wa taifa hilo, watu zaidi ya 54,000 wamekufa. Ina maana wamekosa nini mpaka wafe watu wengi? Hawajakosa kitu, wana vitu vyote vilivyo bora. China wana vitu bora vilivyo bora, lakini inakuwaje mataifa yasiyokuwa na vitu vilivyokuwa bora, vifaa vilivyo bora, ndio Mungu amenyosha mkono wake, wanapata kupenya. Umeona, watu wangependa watuingizie hofu sana. Wacha nikwambie, mimi hata kama ningekuwa nakufa kesho, nisingejua na hofu. Hata kama ningejua leo nasikia dalili za kufa, nisingejua na hofu, ningebakia na hofu, ningebakia na ujasiri nikisema mauti yangu ni ya thamani, maana mauti ya mwenye haki ni ya thamani machoni pa Bwana. Nasema hivyo watakatifu wa Bwana, korona haipo kwa ajili ya kuangamiza watakatifu wa Bwana. Korona haipo kwa ajili ya kudhoofisha nguvu ya Ukristo. Maana ukisema kabisa kuwa wewe unaomba korona inapona, utaoponaje wakati tayari watu hawezi kukusana? Watu hawezi kuja kanisani wanafanya ibada kwenye mtandao. Kama korona inaweza kuzuia watu kufanya ibada, kuna wakati mwingine unahitaji kuomba kwa ajili ya rais. Wewe unadhani mataifa mengine yanajisikiaje? Nasema hivi, tuombe sana kwa ajili ya mkuu wa nchi, kwa sababu acha nikwambie, watakatifu wa Bwana, uliza wale wa Mfalme Daudi alikuwa anatangulia mbele, wanakwenda kupigana. Daudi alipoacha kutangulia mbele yao, mwanzo wa mwaka akakaa kule, ndio alivyoharibikiwa. Mimi lazima kiongozi awe mbele, lazima mimi niwe mbele. Kama nisipokuwa mbele, je, wewe utakabilianaje na hiyo jitu hilo? Ndio nasema hivi, hebu watakatifu wa Bwana, Kwa ajili ya kujaribisha kama kweli unabubujika, bubujika. Usiache kububujika kwa sababu unajificha chini ya uvungu. Lazima sasa watu wenyewe hawaonekani. Nasema hivi, lazima tusimame, maana hili ni kwa ajili ya kudhoofisha Injili. Maana kitu ambacho shetani anataka kufanya nini? Anataka kudhoofisha nguvu ya Wakristo kuomba. Wakristo nguvu yetu iko kwenye kuomba na kusanyiko. Sasa kama tuwezi kusanyika, ni kana kwamba mtu amekuzuia simu yako usichaji, utakuwaje na nguvu? Tunachajiwa wapi? Hatujajengwa kwenye misingi ya kufanya nini? Ya kusoma Biblia na kujitegemea wenyewe. Tumejengwa kwenye misingi ya kusikiliza nini? Watumishi wa Mungu. Sasa watumishi wa Mungu sasa hawatakiwa tukaribie sasa. Je, huoni kama shetani anapanga kuharibu ibada duniani? Akishaharibu ibada duniani, hakuna anayeomba tena. Nini? Hatimaye ukiwatawanya kondoo, unawatawanya kondoo kwa kupiga nini? Mchungaji. Nasema hivi, naomba tuondoe hofu na mashaka. Sema ninakataa hofu na mashaka kwa jina la Yesu.
Nakataa hofu na mashaka. Jina la Yesu.
Inawezekana zipo dalili nilizoona kwenye taifa lako, kwenye kabila lako, kwenye watu wangu, kwenye ukoo wangu, kwenye familia yangu, kwenye mwili wangu, lakini nayaweza yote katika njia nitie nguvu.
Inawezekana zipo dalili nilizoona kwenye taifa langu, kwenye kabila langu, kwenye watu wangu, kwenye ukoo wangu, familia, ili lakini naweza kayani
Bwana aniwezeshe, anitie nguvu kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Bwana anitie nguvu mamlaka ya jina
Maagano yote, mabaya yote, balaa zote, nuksi zote, roho ya virusi vya korona ninamkemea kwa jina la Yesu. Achia ibada za Bwana ziendelee, achia watu wapate ujasiri, na katika jina la Bwana aliyekuwa jasiri, na mtu mmoja aseme ni Yesu. Ukitamka ukaamini, when you repeat those words and you do believe, even if you were sick, you will come out here, you are healed. Nasema hivi, nani anaamini kama Yesu anaponya magonjwa yote? Kweli? Basi pokea uponyaji kwa jina la Yesu.
Amen.
Pokea uponyaji kwa damu ya Yesu. Na mimi napokea uponyaji kwa jina la Yesu. Na mimi napokea uponyaji kwa damu ya Yesu.
Amen.
Nasema hivi, lazima twende. Lazima twende. Ulaya yaani umesambaratika. China umesambaratika. Marekani, bara la Marekani kusini na kaskazini imesambaratika. Nini? Hebu nikuulize. Shetani anazuia tusiende nyumbani mwa Bwana. Shetani anazuia kabisa tusikusanyike na kusali. Nasema hivyo watakatifu wa Bwana. Tutafakari jambo hilo na tuombe sana. Maana watu hao ambao sasa waende makanisani, kumbuka ya kuwa watu hao wameshaingiziwa hofu. Kipindi cha mvua hivi, homa za kawaida zilikuwepo, hazikuwepo? Mafua zilikuwepo, hazikuwepo? Nasema hivyo watakatifu wa Bwana. Hebu Bwana asimame upande wetu. Sema Bwana simama upande wangu.
Anasimama upande wangu
Kwa watakatifu wa Bwana, asili yetu ni ukamilifu. Tulikuwa wakamilifu maana tulifanywa kwa mfano na sura ya Mungu. Sema nilikuwa mkamilifu maana nilifanywa kwa mfano na sura ya Mungu.
kwa mkamilifu, maana nifanya mfano
Kama kuna kitu kilicho mfano na sura ya Mungu, kwa mamlaka ya jina la Yesu ninarudi kuwa mfano na sura ya Mungu.
kama kuna
Uzima wangu, uhai wangu, afya yangu, familia yangu irudi kwenye asili ya kuwa mfano na sura ya Mungu. Maana Mungu hana dosari, Mungu hana magonjwa. Nami natoka kwenye kuwa katika pumzi ya adui shetani, napokea pumzi ya Mungu iliyopulizwa ndani yangu, nikawa nafsi hai. Ninakuwa nafsi hai katika jina la Yesu. Ninakuwa nafsi hai katika jina la Yesu. Ninakuwa nafsi hai kwa damu ya Yesu. Taifa langu li nafsi hai kwa jina la Yesu. Familia yangu iwe nafsi hai kwa damu ya Yesu. Ukoo wangu iwe nafsi hai kwa jina la Yesu. Dunia yote iwe nafsi hai katika jina la Yesu. Na Mungu aseme amen. Hebu sasa soma Mwanzo sura ya kwanza mstari 27. Naomba uwe makini ili jioni ya leo uondoke hapa ukiwa wa tofauti. Utaona kile ambacho Mungu anakwenda kufanya. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 27. Soma kwa jina la Yesu.
Nasoma katika Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia, na kila kiumbe. Akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanaume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabariki akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuimiliki.
Mungu anasema jambo la ajabu sana. Mungu anaanza kwa kusema tumfanye mwanadamu. Naona Mungu sasa katika uumbaji anafikia mwisho wa uumbaji. Anashirikisha Utatu Mtakatifu katika uumbaji wa mwanadamu. Anaambia Utatu Mtakatifu ya kuwa na tumfanye mwanadamu kwa mfano wetu na sura yetu, nao wakatawale samaki wa baharini, ndege wa angani na kila kitambacho juu ya nchi yenye uhai. Akawabarikia, akawaambia waende wazaane na kuongezeka na kujaza nchi na kuitawala na kuimiliki. Sasa tunamilikije kama virusi vya korona vinatutesa? Tunamilikije kama virusi vya korona vinataka kutesa watu? Sema kuanzia sasa ninarudi kwenye asili ya kufanywa kwa mfano wa Mungu na sura ya Mungu, nikiwa nikapewa mamlaka ya kwenda kuzaana na kuongezeka na kujaza nchi na kuimiliki nchi, na toa mamlaka na uweza ya kumiliki anga kwa jina la Yesu.
Kuanzia sasa
Virusi vyote kwenye anga vya korona na vimiliki kwa jina la Yesu. Virusi vyote vyenye korona katika nchi kavu na imiliki kwa jina la Yesu. Virusi vyote vyenye korona katika makusanyiko ya maji na imiliki kwa jina la Yesu, na imiliki kwa jina la Yesu, na imiliki kwa Hakuna kitakacho kuwa na mamlaka juu yangu, maana aliyepo ndani yangu ni mkuu kuliko aliyepo upande wao. Bwana akiwa upande wangu, nani atakayeweza kuwa juu yangu? Virusi vya korona vikose kuwa na nguvu juu yangu na juu ya taifa langu na juu ya Afrika na hatimaye juu ya dunia yote, na katika jina la Yesu. Na mtu mmoja aseme amen. Mtakatifu wa Bwana, umeona mwanadamu tulipewa mamlaka yote. Hiyo mamlaka ni kutawala vitu vyote, kutawala virusi vinavyosababisha magonjwa mengine, vidudu vyote, germs yote, pamoja na fungus na viumbe vingine vinavyosababisha magonjwa. Sasa tukitambua hilo, tukasimama kwa kuomba, tumeambiwa, imeandikwa ombeni pasipo kufanya nini? Pasipo kukoma. Na pia imeandikwa ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata, bisheni nanyi mtafunguliwa, maana kila aombaye hupata na kila abishaye hufunguliwa. Ndio maana nasema haijalishi unaombaje, tuombe mara nyingi. Ndio maana utaombaje, umejifungia ndani unatetemeka, haijamii jamii, umesikia baridi kidogo, rahisi mvua, unaona sasa ndio unakufa. Acha hizo, mwambie mauti njoo sasa hivi, maana mauti ni yako ya thamani. Nikifa mbingu inapiga vigelegele, ipige vigelegele. Ah, umejua mchungaji, mimi naona kama bado, wacha nikuambie hii haikuui. Hii haina nafasi kwako. Nasema tena, hii haina nafasi kwako. Hii ina nafasi katika mavuno ya shetani. Sisi tunapita katikati yao, sema nachana katikati yao na taifa langu kwa jina la Yesu.
Achana katikati yao na taifa langu kwa jina la Yesu.
Na mtu aseme amen. Sasa hebu tuangalie neno ugonjwa. Neno ugonjwa, cha ajabu, neno ugonjwa haijaonekana kwenye kitabu cha Mwanzo. Neno ugonjwa haijaonekana kwenye kitabu cha Mwanzo. Mwanzo wa dunia ugonjwa haikuwepo. Ibrahimu anakufa amefikisha wakati wake. Yakobo haijaandikwa alikuwa anaumwa. Yakobo hajiwezi, maana umri wake umeendelea, macho hayaoni. Amefikia kufa kwake. Yusufu anakufa, Mwanzo 50, hakuna ugonjwa. Sara anakufa, hakuna ugonjwa. Wale watoto wa Adamu waliokuwa wanaishi miaka 900 na wanakufa, hakuna ugonjwa iliyotajwa. Ina maana kitabu cha Mwanzo, sema kuanzia sasa ninarudi kwenye kitabu cha Mwanzo, maana kwenye kitabu cha Mwanzo ni asili ya kila kitu, na haijatajwa ugonjwa kwenye kitabu cha Mwanzo.
Kuanzia sasa kwenye kitabu cha Mwanzo, maana kwenye kitabu cha Mwanzo ni asili ya kila kitu, haijatajwa ugonjwa kwenye kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo
Kwenye kitabu cha Mwanzo imetajwa ugonjwa kwenye kitabu cha Kutoka.
kitabu cha Kutoka,
Ina maana aliyetoka Katika mapenzi ya Mungu, aliyetoka katika njia za Bwana, huyo ndio anaye nafasi ya ugonjwa kutishia amani kwenye maisha yake. Ewe ugonjwa, mimi niko ndani ya Kristo, nimerudi kwenye kitabu cha Mwanzo na hakuna neno ugonjwa kwenye kitabu cha Mwanzo. Najifunika na kitabu cha Mwanzo, nafsi, roho na mwili, najifunika na kitabu cha Mwanzo, mwili wangu wote, familia yangu, taifa langu, najifunika na kitabu cha Mwanzo, maana hakuna neno ugonjwa katika jina la Bwana. Ninatumia kitabu cha Mwanzo kuishinda virusi vya korona, natumia kitabu cha Mwanzo kushinda magonjwa. Narudi katika misingi ya kitabu cha Mwanzo ya kutokuwa na ugonjwa wote katika jina la Yesu. Na mtu aseme amen. Wacha nikwambie, ni kweli na amina. Mara ya kwanza inatajwa neno ugonjwa wapi? Soma kwenye Kutoka 23 mstari wa 25. Mimi nimeshajificha kwenye kitabu cha Mwanzo, yaani nimejificha kwenye Mwanzo kama ngao yangu. Ugonjwa ukija inakuta Mwanzo. Mwanzo hakuna neno ugonjwa. Mwanzo hakuna neno hata moja tajwa ugonjwa. Ugonjwa umetajwa kwenye Kutoka, na mimi Roho Mtakatifu ananiongoza kuwa waliyetoka kwenye neno la Mungu ndio magonjwa yanatesa. Ukikaa katika neno la Mungu, bila shaka magonjwa hayana mamlaka juu yako. Nini? Uko ndani. Kwa nini kwenye Kutoka? Hebu tuende kwa jina la Yesu. Kutoka sura ya 23 mstari wa 25.
Nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chenu na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako.
Umeona sasa, tunapomtumikia Mungu kama sasa hivi, haijalishi huku na usimami hapa, lakini sadaka yako naitoa. Haijalishi usimami hapa, lakini mema unayetakia madhabahu, bila shaka eti tukimtumikia Mungu kwa uaminifu, bila shaka eti yeye atabariki chakula chetu. Kwa nini chakula kibarikiwe? Chakula ni njia ya adui shetani kupitisha mabaya mengi sana. Na maji, eti atabariki maji na chakula chetu, alafu ataponya ugonjwa wetu. Umeona, kumbe hata korona tukikaa katika mapenzi ya Mungu, Mungu anabariki chakula chetu, Mungu anabariki maji yetu, Mungu anaponya magonjwa yetu. Sema Bwana, umesema ya kuwa nikikutumikia kwa moyo wa dhati utabariki chakula changu, utabariki maji yangu na kuniondolea magonjwa yote. Baba, uondoe virusi vya korona katika familia yangu na taifa langu. Ubariki chakula changu, ubariki maji yangu, bariki maji ya Tanzania, bariki chakula cha Tanzania, bariki Baba wote Tanzania wanayekutumikia na Afrika yote kwa jumla na hata duniani kote wanayekutumikia kwa uaminifu, wanayekutegemea wewe, wanayekutumainia wewe Bwana, ubariki chakula chao na maji yao, uwaondolee magonjwa yote. Ninaondolewa ugonjwa wa virusi vya korona, ninaondolewa ugonjwa wa virusi vya korona, ninaondolewa magonjwa mengine yote katika jina la Bwana, katika jina la Bwana. Nami Bwana nitakutumikia katika roho na kweli, nami ubariki chakula changu, maji na uniondolee magonjwa yote katika jina la Yesu. Na mtu mmoja aseme amen. Mtakatifu wa Bwana, eti katika kitabu cha Kutoka imetajwa neno ugonjwa mara moja kwenye hiyo sura ya 23 mstari wa 25 imetajwa tena ugonjwa mara ngapi? Mara moja. Maana kipindi hicho wana wa Israeli bado walikuwa Mungu wapi? Kwenye kitabu cha Hesabu. Kule ndiko sasa wanaanza kujaribu Mungu. Lakini kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi Mungu alikuwa bado hayuko nao pale katika mlima Sinai, wanafundishwa kitabu cha Kutoka, hatimaye kitabu cha Mambo ya Walawi. Ugonjwa umetajwa mara ngapi? Imetajwa mara moja. Hebu tuone hiyo sehemu imetajwa mara moja tena, ambayo ni Mambo ya Walawi. Mambo ya Walawi soma 20 mstari wa 18, mara ya pili kutajwa kwenye Biblia, ili uone jinsi inavyokuwa kwa nadra. Nikuonyeshe katika vitabu vitano ambavyo ni vya sheria, Torati, imetajwa mara chache. Alafu nikuonyeshe kwenye Agano Jipya ya kuwa kwenye vitabu vitano vya kwanza imetajwa mara 14. Maana yake nini? Injili ilihusika sana na magonjwa, ndio maana watu wengi sana wanapenda sana Habari za kuongea mambo, lakini hawajui kama habari njema ya ufalme wa Mungu ndiyo inayopata kuponya magonjwa na kila aina ya udhaifu. 20:18.
Tena mwanamume akilala na mwanamke aliye na ugonjwa wake na kufunua utupu wake, amefunua jicho la damu yake, naye mwanamke atafunua jicho la Mungu la jicho la damu yake, wote wawili watatengwa mbali na watu wao.
Unaona sasa, Mungu anachukia ugonjwa. Mtu mwenye ugonjwa hakutakiwa mtu kukutana naye. Umeona? Mungu alijua kabisa kuwa huyo anayekutana na mtu ambaye ni mgonjwa, bila shaka naye angepata ugonjwa. Lakini sasa Mungu aliweka njia ya jinsi ya kupona. Mungu aliweka njia nzuri tu. Ndio maana sasa hivi watu wanapona, watu wa Mungu. Kazi mimi ninayofanya kubwa ni kazi ya kuombea watu. Kazi aliyofanya Yesu kubwa si kufundisha, ni kazi ya kuombea watu. Na ndio maana kati ya kufundisha kwake magonjwa mengi sana na kila aina udhaifu ilipata kuponywa. Na tukitambua hilo, hata sasa hivi magonjwa mengi sana hawezi akashindwa kupona kwetu. Sasa hebu mara ya tatu, 3, 4, 5 na 6, yani imetajwa mara 4 sasa kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati neno ugonjwa. So ina maana kuanzia kitabu cha Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Walawi, Hesabu na Kumbukumbu la Torati imetajwa neno ugonjwa mara 6. Lakini sasa hiyo ni Agano la Kale. Ina maana magonjwa yalikuwa ni adimu sana, maana watu walikuwa wanaishi maisha matakatifu, watu walikuwa wanaongozwa na Mungu. Lakini sasa tunapokwenda kwenye vitabu vya Injili, kitabu cha Mathayo, kitabu cha Marko, kitabu cha Luka, kitabu cha Yohana na kitabu cha Matendo ya Mitume, vitabu vitano, imetajwa neno ugonjwa mara 14. Mara 14. Hii inaonyesha nini? Hii inaonyesha kuwa Injili ilihusika sana na habari ya kutibu magonjwa. Hebu tusome maeneo manne hayo kwenye Kumbukumbu la Torati, alafu tusome katika Agano Jipya hayo maeneo 14. Hebu tuende kwenye Kumbukumbu la Torati 7:15 mstari, ili uone mara 6 ambayo imetajwa kwenye vitabu vitano vya kwanza vya Agano la Kale.
Fungu la Torati mstari wa 7, sura ya 7 mstari wa
Mstari wa 5.
Lakini watendeni hivi: zivunjeni madhabahu zao, zibomoeni nguzo zao, yakateni maashera yao, ziteketezeni kwa moto sanamu zao za kuchongwa.
Soma 28:59, hiyo Kumbukumbu la Torati 28:59 mstari.
Ndipo atakapofanya Bwana mapito yako yawe ya ajabu, na mapito ya uzao wako mapigo makubwa kwa kweli ya kudumu sana, na magonjwa mazito ya kudumu sana.
Umeona sasa, yaani hiyo ilikuwa ni laana. Kama wasingetii neno la Mungu wa Israeli, basi angezidisha mapigo yao, na katika mapigo hayo pangekuwa na magonjwa makubwa ya kufanya nini? Ya kudumu. Ina maana yangefanya nini? Kuna magonjwa mengine ya kudumu. Sema ninakataa virusi vya korona kuwa ugonjwa wa kudumu duniani.
Nakataa virusi vya korona kuwa ugonjwa wa kudumu.
Tunaamua ipotee kwa jina la Yesu. Kama magonjwa mengine ya kutisha yalivyopotea duniani, virusi vya korona vipotee, isiwe ugonjwa wa kudumu. Na magonjwa mengine ya kudumu tunayavua kudumu kwao na kuyarudisha kuzimu kwa jina la Yesu. Na mtu mmoja aseme amen. Kuna magonjwa mengine ya kudumu. Ukimwi inadumu dumu, ipo tu. Mbona Ebola inapotea poteaga? Mbona dengue imepotea? Watakatifu Bwana walivyoomba, tuombe, itapotea hii Pigwa na virusi vya corona. Hebu soma sasa mstari wa 66 hiyo hiyo sura ya 28 Kumbukumbu la Torati.
Tena kila ugonjwa na kila pigo yasiyoandikwa katika kitabu cha Torati hii atakutia nayo Bwana juu yako.
Umeona sasa kuna magonjwa mengine ambayo hayakuandikwa katika kitabu cha Torati. Bila shaka kuna magonjwa ambayo hayapo kwenye nini? Kwenye kamusi ama kwenye dictionary. Kuna magonjwa mengine ambayo hayapo duniani. Hebu nikuulize, hii virusi vya corona ndio imetokea, maana haikuwepo wala haikuwa katika magonjwa yaliyokuwa yanaandikwa. Ndio maana tukisimama, Bwana alisema ya kuwa angewapiga na magonjwa mengine yasiyoandikwa kwenye Torati. Kumbe magonjwa mengine yasiyoandikwa katika ramani ya dunia inawezekana ikaja kama njia ya laana, inawezekana ikaja kama njia ya watu kumrudia Bwana. Sema, ninamrudia Bwana. Bwana nitenganishe na mabaya yote yaliyokuwa yananihukumu na yaliyokuwa na hukumu dunia, nasi tupate kuokolewa na magonjwa yasiyoandikwa duniani, yasiyokuwepo kwenye maandiko, katika jina la Yesu. Na mtu mmoja aseme amen. Sasa Luka soma sura ya 29 mstari wa 22. Kumbukumbu la Torati hiyo sura ya 29 mstari wa 22. Hiyo ni mara ya sita inatajwa neno ugonjwa kwenye vitabu vya Torati. Kitabu cha Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Walawi, Hesabu na Kumbukumbu la Torati. Ili tuone sasa kwenye vitabu vya Injili neno ugonjwa. Uone jinsi kwenye Agano Jipya imekabiliwa sawa sawa, nasi tuikabili kabla hatujaenda nyumbani leo hii kwa jina la Yesu. Ehe.
Na kizazi cha baadaye waneno watakaoinuka baada yenu na mgeni atakayekuja kutoka nchi ya mbali watasema, watakapoyaona mapigo ya nchi ile na magonjwa aliyoitia Bwana, ya kuwa nchi yake nzima ni kibiriti na chumvi na kuteketea, haipandi wala haizai, wala nyasi hazimei humo, kama makumbusho ya Sodoma na Gomora.
Muone sasa vizazi vijavyo, hata sisi kizazi kipya, mapigo tunayoona dunia inapigwa kwa magonjwa haya kama virusi vya korona, tunahisi ya kuwa kuna sehemu dunia imemwacha Mungu. Marekani wamemwacha Mungu, ndio maana ndoa ya mwanaume na mwanaume, mwanamke na mwanamke, mataifa hayo ya kizungu yote, hata Uingereza, lazima waache habari za ndoa aina moja. Eti askofu anamuoa, anaoa mtu yenye jinsia yake mbaya, anaingizia watoto roho ya nini? Roho hiyo mbaya. Nasema hivyo watakatifu wa Bwana. Kuna wakati mwingine bunge za duniani zimekubali, bunge ya Ulaya imekubali, bunge la Marekani imekubali. Kwa nini sasa wasife? Lazima waache. Sisi kizazi hiki tunaona mambo mengine kwa sababu mabaya wanayefanya, na wawezi wachungaji hawezi kusema, maana wanapewa michuzi, wanakula michuzi, wanakula michuzi mpaka wanashangaa. Lakini nasema hivi, lazima tusimame tuongee ukweli, dunia imrudie Mungu. Umeona kama mvua zinaweza kanyesha hivi, hakuna njaa itakayekuwa duniani. Wewe unakumbuka miaka ile iliyokuwa mdogo, mwezi wa 4 kuelekea 5 ilikuwa mvua panashika kuruchanika na Mungu mvua ya timing. So hizi ndio kama enzi zile za zamani. Lakini nasema hivi, lazima viongozi waache mabaya. Viongozi wanayemwaga damu isiyokuwa na hatia waache. Viongozi wanaoonea nchi zingine ndogo waache. Viongozi wanayetumia misaada wanayetoa katika mataifa mengine ili kuwawekea wafanye mambo mabaya. Umeona mataifa makubwa kama Marekani wanatoa misaada, lakini wanalazimisha mataifa madogo ili wakubali ushoga, lesbian, eti haki ya watu ambao mashoga. Biblia inasema hivi, mtu hawezi kumwona Mungu. Nasema kwa takatifu wa Bwana, Biblia i wazi.
Rais wa Marekani anaposoma Biblia hiyo, ndivyo rais wetu anasoma, ndivyo mimi askofu ninaposoma, ndivyo papa anapoisoma. Labda kama papa anataka kutengeneza ile ya kwake aliyesema. Nasema hivi, lazima dunia ibadilike, lazima dunia irudie Mungu ili magonjwa haya ya kutisha ya kudumu yaondoke. Nasema hivi, ujasiri umekosekana duniani. Waafrika tusimame katika nafasi yetu. Sema nitasimama katika nafasi yako kama Mwafrika, kama Mwafrika mwenzangu, Simeoni Mkirene aliyesimama katika wakati mgumu ya Pasaka na kumsaidia Kristo kubeba msalaba, ikiwa ni kivuli na picha ya injili ya kweli.
Simama katika nafasi yako kama Mwafrika, kama Mwafrika mwenzangu, aliyesimama kwa wakati mkuu wa kumsaidia kubeba Injili ya kweli, nami kama
Nami kama Mwafrika niko tayari kubeba injili ya kweli na kuipeleka katika mataifa yote, wala sitakufa, wala ndugu zangu hawatakufa, wala watu wangu hawatakufa, maana mimi ni ushuhuda mkamilifu, na ndugu zako wasafirie lift yako, taifa langu lisafirie lift yako, Waafrika wasafirie lift yako, na katika jina la yeye muweza wa yote. Na mtu aseme amen. Ukishamwambia Yesu ni muweza wa yote, bila shaka anaweza paa kutibu virusi vya korona. Ondoa hofu. Hebu tusome sasa Agano Jipya sasa. Agano Jipya ambayo imeandikwa neno ugonjwa mara 14 na mara 13 imeandikwa kwenye vitabu vya Injili mara 13. Sasa tuanze kwenye vitabu vitano vya Injili kama tulivyoona vitabu vitano vya kwanza, tuone ya kuwa je, imetajwaje habari ugonjwa? Vitabu hivyo vinahusu ufalme wa Mungu, habari njema ya ufalme wa Mungu. Hebu anza kwa kusoma Mathayo sura ya 4 mstari wa 23. Takwenda kwa mwendo wa kwenda mbinguni. Usikilize tu ili uone ya kuwa tunayo mamlaka ya kutisha virusi vya korona, tunayo mamlaka ya kutisha magonjwa yote, tunayo mamlaka ya kutisha magonjwa yote, tunayo mamlaka ya kutisha dhambi zote. Dhambi ndiyo inayoleta magonjwa mengi hayo, mpaka uso wa Mungu hawezi kuonekana duniani tena.
Mathayo sura ya 4 mstari wa 23. Naye alikuwa akizunguka katika Galilaya yote, akifundisha katika masinagogi yao na kuhubiri habari njema ya ufalme na kuponya kila ugonjwa na maradhi ya kila namna waliokuwa nayo watu.
Bila shaka huyo ni Yesu Nazareti. Lakini kazi aliyeanza kufanya Yesu na kufundisha, aliwapa wanafunzi wake, akaturithisha kuwa ni wajumbe wa Agano Jipya, na katika jina lake tukipata mamlaka ya kuyaendeleza yale aliyeanza kuyafanya na kuyafundisha Bwana Yesu. Yaani tumerithishwa sisi tuyafanye. Ndio maana habari za kuombea mgonjwa kupona si kazi ya mchungaji, ni ya kila aaminie. Waumini wote wanatakiwa kuwekea watu mkono. Sasa waumini sasa hivi watakiwa sana. Utamwekeje mtu mkono? Shetani mjanja huyo. Sema tumekushinda sisi kwa jina la Yesu, tunakushinda kwa mamlaka tuliyopewa ya kuwekea wagonjwa mikono katika jina la Yesu. Mtu anasema amen. Soma sura ya 8 mstari wa 17, Mathayo 8 mstari wa 17. Anzia mstari wa 16. Sura ya 8 mstari wa 16 mpaka 17. Neno ugonjwa kwenye Biblia.
Akamgusa mkono, homa ikamwacha.
Akamgusa mkono, homa ikafanya nini?
Ikamwacha.
Bwana akuguse mkono ili homa ya virusi vya korona ikuache kwa jina la Yesu. Bwana aguse afya yako ili homa ya virusi vya korona iondoke katika taifa letu kwa jina la Yesu. Bwana aguse mikono yetu na afya zetu Afrika ili homa ya virusi vya korona itoke kwa jina la Yesu. Mchungaji, napiga kelele, nikipiga kelele hivi naenda kwenye ulimwengu wa kiroho mpaka Marekani. Soma Sura ya 9 mstari wa 20. Ama soma mpaka mstari wa 17. Soma mstari wa 17 mpaka mstari wa 17 ili upate vizuri zaidi.
Hata kulipokuwa jioni, wakamletea wengi wenye pepo, akawatoa pepo kwa neno lake, akawaponya wote waliokuwa wagonjwa.
Bila shaka ponya wote waliokuwa wagonjwa. Bwana awaponye wote katika taifa letu walio wagonjwa kwa jina la Yesu. Bwana awaponye wote katika familia zetu na koo zetu walio wagonjwa kwa jina la Yesu. Bwana awaponye wote katika Afrika Mashariki walio wagonjwa kwa jina la Yesu. Bwana awaponye wote waliopo Afrika katika jina la Yesu.
Akisema, mwenyewe aliutwaa udhaifu wetu na kuyachukua magonjwa yetu.
Sema Bwana, uliyatoa madhaifu yangu na kubeba magonjwa yangu na kutwika virusi vya korona inayetishia amani taifa letu na Afrika na dunia yote. Beba na kujitwika virusi vya korona na matokeo yake katika jina la wewe uliyetabiriwa na nabii Isaya karne nyingi kabla hajazaliwa, na katika jina la Yesu. Na mtu mmoja aseme amen. Maana tunapoona ina maana Agano Jipya ugonjwa imehangaikiwa kweli kweli. Virusi vya korona inakamata kwenye Agano Jipya, tunaikamata kweli kweli. Mimi mwenyewe naona Tanzania hivi,
Amen.
nasema hivi, kama Mungu aishivyo, dunia itajua kama kuna Mungu hapa Afrika.
Amen.
Dunia itajua kama kweli Mungu anaandaa vyombo vingine vidhaifu ambao anataka ajitwalie utukufu. Maana vyombo alivyoviandaa vikawa vyombo vitakatifu vimeshavikweza. Vyombo haina maana kuliko mwenye chombo. Sema mimi ni chombo, mwenye chombo ni muhimu kuliko chombo. Bwana ni muhimu kuliko mimi. Bwana Yesu ni juu yangu, yeye ndiyo mwenye chombo. Nani atakayechezea chombo kama mwenye chombo anayo uwezo? Mimi ni chombo, hakuna atakayenitumia vibaya, maana mimi ni chombo cha Bwana katika jina la mtu mmoja. Soma 9:35. 9:35. Akusomea mara 13 iliyotajwa neno ugonjwa kwenye vitabu vitano vya kwanza kwenye Agano Jipya, Mathayo hadi Matendo ya Mitume.
Naye Yesu alikuwa akizunguka katika miji yote na vijiji, akifundisha katika masinagogi yao na kuhubiri habari njema ya ufalme na kuponya magonjwa yote na udhaifu na kila aina. Na alipowaona makutano aliwahurumia, kwa sababu walikuwa wamechoka na kutawanyika kama kondoo wasio na mchungaji.
Bila sasa hivi, bila alichofanya shetani ametawanya mwili wa Kristo kama kondoo asiyekuwa na mchungaji. Maana mchungaji anakuambia bwana, usije kanisani, kaa nyumbani. Wachungaji badala ya kufungua watu, wao ndio wanayeweka watu karatini. Baya. Badala ufungue watu, wewe ndio unayefungia watu. Wewe umejificha ndani na mke wako, hutaki kwenda kanisani. Hawa kondoo si wamekuwa kama kondoo wasiyekuwa na mchungaji? Yesu alizunguka katika miji yote. Anazunguka Dodoma, anazunguka Tabora, anazunguka Mwanza, anazunguka kule BK Bukoba, anazunguka kule wapi? Mbeya, anazunguka kule Dodoma. Nini? Yuko Dar es Salaam kwa wakati mmoja anaponya. Sema Yesu ponya nchi ya Tanzania.
Yesu ponya nchi ya Tanzania.
Lazima tujitokeze kwa wazi tu tupase sauti zetu. Ukiwa jasiri umeshinda virusi vya corona. Sijawahi kuwaza kama ugonjwa inaweza ikazuia ibada kwenda leo duniani. Ni mataifa machache Afrika hapa ndio ibada inaendelea. Hakuna nchi ya kizungu ama cha ngozi ya njano ama ngozi nyekundu ama nyeupe ambao wanafanya ibada. Wewe nasema hivi, huu ni wakati wa sisi.
Kubeba msalaba wa Yesu kama Mkirene alivyobeba. Je, tunaubebaje? Sema nitaubeba kwa uaminifu, kwa kusimama ili papate kujengwa tena upya.
Nitaubeba kwa uaminifu.
Neno la Mungu litasimama. Mbingu na nchi na virusi vya korona vitapita, lakini mimi nitasimama. Neno litasimama. Nitaisimamisha neno na kuipeleka katika mataifa yote, wala sitakufa mimi na familia yangu na taifa langu, katika jina la Yesu. Na mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Soma sura ya 10 mstari wa kwanza.
Akawaita wanafunzi wake 12.
Sema akaniita mimi juu ya virusi vya korona ili niyapoze na kuyaponya, nami napokea mamlaka ya kutamka neno ya uponyaji katika virusi vya korona katika jina la Yesu. Mtu mmoja aseme amen. Mimi natamani kupaa juu nikisikia hiyo. Eti si Yesu alibaki nayo, kaita wanafunzi wake, kawapa mamlaka. Wanafunzi wa Yesu aliyepewa mamlaka sasa wamefungiwa wasifanye ibada wala wapati sauti zao. Ndio maana wengi wanakufa. Sema Bwana, wanusuru watumishi wako, wasife Jehova, wasamehe Baba, wafunulie Baba, watoe karatini kwa jina la Yesu. Na mtu mmoja aseme amen. Ehe, soma Luka 5:15. Luka 5:15. Luka 5:15. Akaribia kufikia mwisho. Naongelea habari za nguvu ya Injili ya kuikabili virusi vya korona, nguvu ya Injili ya kukabili magonjwa.
Lakini habari zake zikazidi kuenea, wakakutanika makutano mengi wamsikilize na kuponywa magonjwa yao. Lakini yeye alikuwa akijitenga.
Bila shaka wakakutanika ili waponywe magonjwa yao. Sema tunakutanika ili tuponywe magonjwa yetu. Ndio maana shetani aliyevaa sura ya virusi vya korona na kupofusha dunia ili tusikutanike tuponywe magonjwa yetu. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya rais wetu aliyeturuhusu tukutanike ili tukaponye magonjwa yetu. Baba, mpe maisha marefu rais wetu ili tukaponye magonjwa yetu katika jina la Yesu. Na mtu mmoja aseme amen. Kumbe tusipokutanika pamoja hatuwezi kuponya magonjwa yetu. Shetani anajua watu wasipokutanika kwa pamoja hakuna uponyaji. Wengi wanaangamia, wanakuwa kama kondoo waliekosa mchungaji. Bwana asimame na kuwa ni mchungaji wa kondoo zake kwa jina la Yesu. Soma mstari wa 6, sura ya 6 mstari wa 17.
Akashuka pamoja nao, akasimama mahali tambarare pamoja na wanafunzi wake wengi na makutano makubwa ya watu waliotoka Yudea wote na Yerusalemu na pwani ya Tiro na Sidoni, waliokuja kumsikiliza na kuponya magonjwa yao, na wale waliosumbuliwa na pepo wachafu waliponywa.
Nami naamrisha wewe uliyekuja kusikiliza Yesu ndani yangu na mtu yeyote anayefuatilia ibada hii kwenye mtandao mahala popote alipo duniani, nami ninaamrisha upokee uponyaji wako, upokee uponyaji wa virusi vya korona kwa jina la Yesu, upokee uponyaji wa kuondokewa na mapepo ya kila aina yaliyevaa mawili sura za mauti katika jina la Yesu. Na mtu mmoja aseme amen. Umeona miji yote, ndio maana miji yetu yote lazima uzima iwepo duniani kote, itakuwa uzima iwepo. Lakini nani anayeongea habari kama hayo? Mimi na wewe tusimame, sema nitasimama katika nafasi yangu katika jina la Yesu.
Nitasimama
Soma sura ya 7 mstari wa 21. 7:21.
Na saa ile ile waliwaponya wengi magonjwa yao, na misiba na pepo wabaya, na vipofu wengi waliwakirimia kuona. Ndipo alipojibu akawaambia, nendeni mkamweleze Yohana hayo mliyoyaona na kuyasikia: Vipofu wanapata kuona, viwete wanatembea, na wenye ukoma wanatakasika, viziwi watasikia, watu watafufuliwa, maskini wanahubiriwa habari njema.
Bila shaka nami naamrisha sasa duniani kote watu wapone magonjwa yao na misiba yao yaondolewe. Misiba ya virusi vya korona iondolewe katika taifa letu, iondolewe katika familia zetu, koo zetu, iondolewe katika makabila zetu, iondolewe katika Afrika, katika jina la Yesu. Na mtu mmoja aseme imeondolewa. Ndio maana shetani hataki watu wasikilize haya. Ukikusanyika, Roho Mtakatifu atafungua haya, utapata mamlaka. Umepata mamlaka sasa ya kupoza magonjwa yote, ya kuponya magonjwa kila aina. Jiwekee mkono, sema najiwekea mkono, najiwekea mkono, maana imeandikwa wote waaminio mambo haya na ishara zote hizi zitafuatana nao katika jina la Yesu. Watatoa mapepo, nena kwa lugha ngeni, watashika nyoka, wakija chochote kufisha hakitawadhuru, wataweka mkono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Nimeweka mkono juu ya na kwa niaba ya familia yako, kwa niaba ya ukoo wako, kwa niaba ya viongozi wako, kwa niaba ya taifa langu, tuwe wazima kuepukana na virusi vya korona na magonjwa mengine yote katika jina la Yesu. Na mtu mmoja aseme amen. Pokea hiyo mamlaka, mkono wako iwe ni mkono wa Yesu Kristo, utakapombandika mtu mkono apokee uzima kwa jina la Yesu. Sasa mchungaji, sasa mimi ndio nitabandikaje mkono? Mbona mimi nakubandika mkono? Umepewa mamlaka hiyo. Ndio maana ukisoma hivi habari za ugonjwa unakuwa na uthibitisho ya watu kumdharau korona. Mimi hana kitu kwangu na uzao ambao ni sehemu ya maisha yangu na wana wa Mungu ambao ni sehemu ya maisha yangu. Hana nafasi ya wale niliyotumwa kuwahubiriwa nini? Kuwahubiria Injili, hana nafasi kwangu. Na bila shaka tutapenda na kwenda kwa jina la Yesu. Sema tutakwenda kwa jina la Yesu. Tutakwenda kwa jina la Yesu. Tutakwenda kwa jina la Yesu. Watakatifu wa Bwana nisikilize. Iko nguvu kwenye neno la Mungu. There is power in the word of God. When the word is being preached, people are getting healed. That is why the devil doesn't want people to meet together so that they can be preached gospel for. If they are preached gospel for, then they get healed. That is why now people are not allowed to move or to converge in one place. This is the plan of the devil, so that he can kill many. There is no way out you can listen to the word of God if you are in terror. Watu wengi wako kwenye, yani wako katika uoga wa kufa mtu. Baridi hizi sasa hivi unasema hakuna vitu kama kuoga katika baridi hizi. Acha hizo bwana, acha uoga. Sisi tunakwenda kwa jina la Yesu.
Amen.
Soma 8 mstari wa 2 Luka.
Na wanawake kadhaa ambao walikuwa na pepo wabaya na magonjwa yakaponywa.
Unaona, si wababa tu, si watoto tu, wanawake waliokuwa na mapepo wabaya. Pepo kama la virusi vya korona ni pepo mbaya sana. Inakuwaje kule Ulaya watu wako karantini, lakini huyu pepo anapenya mpaka milango iliyofungwa, anaingia na wao watu. Kama kuna kunao watu wananawa bwana. Mimi nikienda huko mjini nanawisha kila kona. Hapa nimenawa, na nasema jamani, tungekuwa hivi, tulikuwa tunabembelezwa tukiwa wadogo, ukitoka uani nawa, watu hawataki kunawa. Leo hii watu wananawa wenyewe. Korona na korona. Nisikilize. Kama ni kunawa watu wananawa bwana. Nasema hivi, tunawe mpaka mioyo yetu, tunawe mwili wa kiroho. Korona yuko kwenye ulimwengu wa kiroho. Ndio maana Ulaya watu wamefungiwa lakini wanakufa. So watu wengi wako kimwili, kumbe shetani ukimshinda kiroho anakuja kimwili. Ndio maana mchawi anakuja mchana anakutendea mate. Huu anasema jamani, huyu mama si mchawi? Anakuonea macho. Nini? Umemshinda kiroho haji. Akija kiroho anakuta wewe ni kipande cha mtu. Unamkataje mtama? Anasema wewe si jeuri, nakuja kimwili. Anakuja kimwili anakutendea mate tamu. Unakuta umekasirika, umemzaa kofi taka anadondoka chini.
Tang'oka meno. Wanakwenda kufungwa miaka 10. Anakucheka anasema nimekukomesha. Meno yenyewe kumbe alikuwa nao za bandia. Zimeegezwa tu. Nasema hivi. Sema ninakataa mapambano yanayotoka kwenye ulimwengu wa kiroho na kuja kimwili.
Nakataa mapambano yanayotoka
Jinsi mapambano ya virusi vya korona ilivyotoka kiroho na kuja kimwili na kupiga wengi chenga, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Na ikamata kiroho na ikamata kimwili, hautanipata kimwili na kiroho kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kiroho nasimama, kimwili nasimama, nachukua tahadhari zote kimwili, nachukua tahadhari zote kiroho. Hutaniweza kwa jina la Yesu, hutaweza watu wangu kwa jina la Yesu, hutaweza jamii yangu kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Aseme amen. Nguvu inashuka kubwa sana. Soma 14 mstari wa 2 Luka. Habari za ugonjwa. Injili imehangaika na magonjwa kweli kweli. Habari njema ufalme wa Mungu ilivyofundishwa, magonjwa yaliponywa. Kwa nini sasa hivi virusi vya korona visiponywe?
14 mstari wa pili.
Luka.
Na tazama, mbele yake palikuwa na mtu mwenye ugonjwa wa safura. Yesu akajibu akawaambia wanasheria na Mafarisayo,
Yesu akawatega, maana walijua hivi. Yesu alijua ya kuwa hawakutaka siku ya Sabato watu wafanye kazi. Lakini sasa wao siku ya Sabato walipokea zile sadaka. Makuhani walipokea sadaka. Makuhani waliwasha moto na kupika. Walitengeneza zile sadaka, maana walikuwa na sehemu yao. Waisraeli walitoa ng'ombe zao wakapeleka kwenye malisho. Je, wagonjwa ilikuwa shida kuwaponya siku ya Sabato? Ndio maana nasema iko takatifu Bwana. Iko nguvu kwenye kukutanika kanisani. Hata katika makusanyiko watu walipona. Lakini shetani anapopinga makusanyiko, tayari shetani anataka kuangamiza dunia. Usipofunulia hauwezi kusema. Hata ukifunulia unaweza usiseme.
je, ni halali kuponya siku ya Sabato?
Hebu nikuulize, ni halali kuponya siku za hizi karantini ambao watu hawaruhusiwi kutembea? Ni halali.
Wao wakanyamaza. Akamshika, akamponya, akamruhusu aende zake.
Nami nakuponya kwa jina la Yesu na kuruhusu uende zako ukiwa mzima kwa jina la Yesu. Na ninaruhusu wote wanaoumwa katika taifa letu wapone kwa jina la Yesu na waondoke zao waende katika familia kwa jina la Yesu.
Akamwambia, ni nani miongoni mwenu ikiwa ng'ombe wake au punda wake ametumbukia kisimani, asimwokoe mara hiyo siku ya Sabato? Nani hakuweza kujibu maneno haya?
Bila shaka wao kama ng'ombe angetumbukia kwenye shimo, bila shaka wangemuokoa yule ng'ombe, lakini mwanadamu atakaponye siku ya Sabato wapate kupona. Soma Yohana 5:4. Neno ugonjwa na ilivyohangaikiwa kwenye vitabu vya Injili, habari njema ya ufalme wa Mungu.
Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika lile bwawa akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa alipona ugonjwa wote uliokuwa umempata. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa mgonjwa muda wa miaka 38. Yesu alimuona huyo amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa katika hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia katika bwawa.
Hebu nikuulize, unataka kuwa mzima?
Amen.
Unataka kupona virusi vya korona?
Amen.
Ama hauna mtu wa kutia kwenye bwawa? Nami nageuza eneo hili iwe ni bwawa lile pale la Siloam. Ninaamrisha malaika shuke sasa hivi Na katika nyumba yako iwe ni bwawa la Siloamu, na taifa letu na Afrika yote ninaamrisha iwe bwawa, na malaika anayeshuka na kuingiza kwenye maji haya, pokea uzima kwa jina la Yesu. Umepokea, umepokea, umepokea. Sema asante Yesu, na mimi nimepokea, na mimi nimepokea, na mimi nimepokea. Jioni kama ya leo watu wanapokea. Jioni kama leo watu wanapokea. Umekuwa mzima, nenda zako kwa jina la Yesu. Ehe. Soma 11 mstari wa 4. Hiyo ni mara ya 11 sasa.
Naye Yesu aliposikia akisema, ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Bila shaka korona si ya mauti kwa watu wa Mungu, ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Hapa nitajulikana kama una Mungu wa kweli ama una Mungu wa kusuasua. Utajulikana kama kweli unayo ujasiri wa Mungu, umepokea mamlaka ya kuipoza magonjwa ama haujapokea mamlaka. Huu ni wakati wa kujulikana watu wa Mungu waliyesimama kweli kweli na wenye imani zao ndio watakayepita katikati. Maana hata ukiwa nao kama chembe ya punje cha haradali, utaiamrisha mlima huo wa virusi vya korona kung'oka. Sema mlima wa virusi vya korona ng'oka,
Na virusi vya korona ng'oka.
ng'oka, ujitose baharini, maji ya kubebe na virusi vyako, ujitose baharini kimwili na kiroho, katika jina la Yesu.
Ng'oka jitose.
Na mtu aseme amen. Soma Matendo 19:12. Hiyo ni mara ya 12 katika mara 13 iliyotajwa kwenye vitabu vitano vya kwanza kwenye vitabu vya Injili. Nilikwambia Agano la Kale, vitabu vitano vya kwanza vya Torati, lakini kwenye vitabu vya tano vya kwanza vya Injili imetajwa mara 10. Yaani Injili bidii na magonjwa sana. 19:12 Matendo ya Mitume.
Hata wagonjwa wakaletewa leso na nguo zilizotoka mwilini mwake, magonjwa hayo yakawatoka, pepo wachafu wakawatoka. Baadhi ya Wayahudi wenye kutangatanga, nao ni wapunga pepo, wakajaribu kutaja jina la Bwana Yesu juu yao waliopagawa na pepo wachafu, wakisema, nawaapisha kwa Yesu yule aliyehubiriwa na Paulo. Walikuwako wanasaba wa
Bila shaka ishia hapo. Umeona kuwa watu wengine wanaiga. Pepo linajua. Pepo ilimjua Yesu anayehubiriwa na Petro na Paulo, na Yesu aliyekuwa wanamtaja jina. Habari njema ya ufalme wa Mungu haihubiriwi sasa hivi. Inahubiriwa habari njema ya pesa duniani. Habari njema sasa imekuwa ni kubarikiwa. Habari njema imekuwa ni wewe kupata duniani. Si mbaya, lakini tumeambiwa tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na mengine yote mtafanya nini? Mtazidishiwa. Nasema hivyo takatifu wa Bwana. Ninaamrisha uwepo wa Mungu uliopo katika eneo hili, itamie mavazi yako, itamie peni na daftari, itamie hata kama ni leso, itamie hata kama ni kanga, itamie hata kama ni viatu, itamie mwili wako. Hala popote unapopita, watu wapone kwa jina la Yesu. Wapone hata pasipo kujua kwa jina la Yesu. Familia yako ipone kwa jina la Yesu. Watu wako wapone kwa jina la Yesu. Taifa letu lipone kwa jina la Yesu. Watu wetu, viongozi wetu wapone kwa jina la Yesu. Maliza na 28 mstari wa 9. Matendo ya Mitume. Alafu mimi nitaendelea siku ya Ijumaa. Njoo uchajiwe tena. Ukichajiwa hakuna cha virusi vya korona. Matendo 28 mstari wa 9.
yalipokwisha kutendeka haya, wengine waliokuwa na magonjwa katika kisiwa wakaja wakawaponya. Nao
Walikuja Paulo akawaponya. Paulo yuko kwenye safari ya kuelekea Rumi. Umeona anasafiri lakini anaponya watu. Haijalishi unasafiri unakwenda mikoani, haijalishi unakwenda kazini. Tamka neno la uponyaji.
Tamka uponyaji kuhusu virusi vya korona mara nyingi uwezavyo, maana kila mmoja ametekwa kwa kinywa chake. Hata kwa maisha ya watu wengine tumetekwa kwa maneno ya kinywa chetu. Tutamke uponyaji kwa Watanzania, tamke uponyaji kwa viongozi wetu, tamke uponyaji hata viongozi wa kidini, hata kwa Afrika na hata dunia yote. Ninaomba Baba, nashukuru jina lako kwa ajili ya yote uliyotufunulia Bwana kuhusu neno ugonjwa. Ni kweli Bwana umeturudisha hadi mwanzo pale ambapo ulitubarikia na kutuambia tu tuzaende tuzaane na kuongezeka, tujaze nchi na kuitutisha, kuimiliki dunia. Tunarudi katika asili ya kumiliki dunia, miliki na magonjwa yote yasiyo mamlaka juu yetu. Umetupa na mamlaka ya kuponya magonjwa yote, kuyakemea Baba na kuyaondoa. Tunapaa uwezo na mamlaka ya kazi uliyoanza kufanya na kufundisha, na Baba ukikamilisha na kututwika sisi. Asante kwa ajili ya ujumbe wa nasi Baba hatutakuangusha, tutatangaza uponyaji katika maisha ya watu wako. Jina lako litukuzwe, penzi yako yatimie Bwana. Natangaza watu kuwa wazima walioko hapa na wanayetufuatilia kutoka katika mataifa yote na mikoa yote, na katika jina la Yesu, na mtu mmoja aseme amen.
Amen.